Msomaji na mpenzi wa TeknoKona, tunakaribisha katika uchambuzi wa Tecno Camon C8. Hii ni simu mpya ambayo iko sokoni tayari na inapatikana katika maduka mbalimbali. Inakuja na slogan wanaita Experience Smart Life Now, yaani furahia maisha ya kijanja. Nadhani sasa hivi tunaweza tukasema hivyo. Tecno simu karibia zote zimejiweka katika hali ya kufurahia maisha ya kila siku, na tujionee katika simu hii kuna mambo gani ya kufurahia maisha yetu ya kila siku. Simu ya Camon C8 wakati inawaka, nikwambia vitu vichache kuhusu hii simu. Kwanza wanaisifia kwamba inakuja na uwezo mkubwa sana wa kupiga picha za usiku kwenye giza. Pia inakuja na processor quad core, ina kamera megapixel 13 kwa nyuma, yani hapa, na kama unavyoona pia kuna flash mbili, na kamera yake ya mbele kwa ajili ya selfie hapa ina megapixel 5. Inakuja na toleo jipya kabisa la Android 5 Lollipop. Ina kioo cha inchi 5.5 cha HD, kiwango cha HD. Diski ujazo wa ndani ni GB 16, ikiwa inakuja na RAM ya GB 1 ambayo ni kiwango kikubwa tu. Pia ni simu ya laini mbili. Inawasha hapa, nitaruka vitu vingine vingi ili twende moja kwa moja tukajionee kuna nini ndani. Mara kwanza, huu ndo muonekano wake ulivyo. Na kitu cha kwanza nitakachopeleka, tutaangalia kwenye swala la apps. Nitaanza kuonyesha apps maarufu ambazo simu hii inakuwa imekuja nazo kabisa. Kwa mwanzo kabisa hapa tukiangalia kwa haraka haraka, tuna Facebook, tuna BBM, tuna Opera Mini, tuna WhatsApp, pia na apps nyingine zote maarufu za Google ikiwa pamoja na Gmail na YouTube na zinginezo. Taenda kwenda kuonyesha uwezo wake. Ngoja kabla hapo nirudi kwenye apps, nimeona kitu kingine kizuri kidogo, nayo ni FM radio. Haitaweza kucheza sasa hivi hadi nitumie earphone. Kwamba simu nyingi siku hizi hazina uwezo wa redio, lakini Camon C8 inakuja pia na uwezo wa kusikiliza redio mbalimbali za mfumo wa FM. Inakuja pia na Boom Player ambayo hii ni player maarufu sana ya Tecno. Hii ni ya kwao kabisa. Hakuna nyimbo yoyote, lakini hii ni muonekano wake. Tenda kukuonyesha pia kwenye sifa zake za ndani kabisa. Kama unavyoona inakuja na toleo la Android la 5.02, hili ni Lollipop. Pia vingine ni kama hivyo unavyoona. Diski uhifadhi ya ndani ni GB 16 pamoja na RAM ya GB 1. Screen ni ya HD kabisa. Huu ndio muonekano wake. Hii ni simu ya kadi mbili. Unaweza ukatumia kadi mbili, inamaanisha moja ikiwa ni kubwa kabisa na nyingine inakuwa ni zile ndogo zinazoitwa micro sim card. Kamera wameisifia ikiwa na megapixel 13. Ngoja tuende mara moja nikuonyeshe muonekano wa app yake ya kamera. Kwa kweli ni kwa haraka haraka kwa hapa inaonekana kweli ina uwezo mzuri sana wa quality, na huo ndo muonekano wake ikiwa na eneo la settings na vitu kama hivyo. Tumeshaiangalia kwa undani kidogo, na kitu kimoja ambacho pia ni cha mwisho nataka tufungue tujionee, je, kuna nini ukitoa kasha lake la nyuma. Nafunguliwa hapa. Sasa ngoja niizime. Okay, kwanza tayari hiyo ni betri lake, na betri lake lina kiwango cha mAh 3000 ambacho kwa kweli ni kiwango tu kizuri kwa betri ya simu janja. Na kama unavyojionea kuna eneo ya kuweka memory card, pia kuna eneo ya kuweka line ambazo ziko mbili, moja ni line kubwa kama tulivyosema, nyingine ni line ndogo. Inaonekana kama hivyo. Je, inapatikana kwa bei gani? Simu hii inapatikana kuanzia kwenye 350,000, inategemea ulipo. Sehemu nyingine unaweza ukaipata labda kwa bei rahisi, inategemea na wauzaji mbalimbali jinsi watakavyouza, lakini Kwa makadirio nategemea ukiwa na budget ya kuanzia 350,000 basi unaweza ukaipata Camon C8. Je, nitakushauri ununue? Inategemea kwa kweli, ukilinganisha sifa inayokuja na simu hii na ukilinganisha na simu nyingine kutoka makampuni makubwa kama Samsung na Apple na nini, ukilinganisha unajikuta simu hii ni bei rahisi sana pale utakapoilinganisha na uwezo wake unaokuja. Kwa kama ni wewe ambao ni mtu ambaye unapenda simu yenye kioo kikubwa ambacho tunaongelea ni inchi 5.5 na uwezo wa HD na ni mtu wa kupenda picha zilizo bora, basi simu hii itakufaa kabisa. Je, umeshawahi kutumia simu hii au umeiona dukani? Tuambie mawazo yako. Kumbuka kuungana nasi katika akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram, kote tukitumia jina letu la TeknoKona. Asanteni sana.